Karibuni kwenye mkutano wetu wa kawaida wa kila mwezi ambapo serikali imeona ni muhimu kwa kila mara tunaitana kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali ya nini kinaendelea katika azma ya serikali kutekeleza ahadi zake. Kwa hiyo ni mkutano wa kawaida tu ambao pia unatekeleza haki ya kikatiba ya wananchi kupitia ninyi kwa kweli kupata taarifa ya nini kinaendelea serikalini. Lakini kama ilivyo siku zote kwenye mikutano hii pia, pamoja na yale ambayo serikali itaeleza, tunawakaribisha kuuliza maswali kwenye topics ambazo mnadhani ni muhimu upatikane ufafanuzi ili wananchi waweze kuelewa na kuondoa tashwishi au tashtiti yoyote walionayo. Lakini kama kawaida yakiwa magumu, mengine tutajibiana kwenye vikao vingine vya kawaida. Lakini yale ambayo yako chini ndani ya uwezo wangu, siku zote tunatoa fursa ya kupata majibu. Kwa hiyo leo tutakuwa na mada kadhaa chache kwa ufupi, lakini la kwanza nianze kuwapongeza wanahabari wote. Tulitoka SADC hivi karibuni tukawa na Jama Fest, tamasha kubwa la utamaduni na sanaa la Afrika Mashariki ambalo nchi yetu ilipokea takriban nchi nyingine tano za Afrika Mashariki ambao zilishiriki, na mlitekeleza wajibu wenu ule ule naosema siku zote kwamba wakati wa matukio ya kitaifa vyombo vya habari vina wajibu wa kushirikiana na serikali na wadau wengine kutekeleza ile haki ya wananchi ya kupata taarifa. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi kubwa mlioifanya kwenye Jama Fest. Na pia nitumie fursa hii kuwapongeza watendaji, washiriki wengine, Watanzania wote ambao kwa wakati nyakati tofauti wameshiriki na kutimiza wajibu wao wakati wa tamasha hilo. Nchi yetu iling'aa, nchi yetu kwa kweli ilionyesha vipaji vyake, na kwa ujumla Tanzania ilionyesha kwamba tupo. Sio kwenye soka tu kwamba tuna Samatta, hata kwenye Jama Fest, kwenye ngoma, utamaduni na sanaa nyingine, pale kulikuwa kuna watu mpaka walishindana jinsi ya kukuna nazi, kucheza bao. Kote huko Watanzania tumeonyesha uwezo wetu mujarabu. Lakini la pili, ni washukuru Watanzania wote kwa niaba ya serikali kwa kuendelea kuunga mkono jitihada mbalimbali ambazo tunazichukua kwa niaba ya ustawi wa jamii. Nchi yetu inaendelea kuwa ya amani, lakini vile vile nchi yetu inaendelea kuwa na maendeleo mbalimbali ambayo ni muhimu kwa wananchi. Lakini kubwa ni kwamba tumeendelea kulipa kodi. Kwa hiyo niwashukuru sana Watanzania, na nafikiri juzi tu mlisikia kwamba tumevunja rekodi. Tumevunja rekodi ya dunia kwa Tanzania. Si mnanielewa vizuri eh? Yaani ile ni rekodi ya dunia kwa Tanzania kwamba tangu nchi hii ipate uhuru katika makusanyo ya mwezi hatujawahi kufika kiwango cha trilioni 1.7. Hii ni shukrani kwa Watanzania wenyewe, lakini vile vile ni shukrani kwa viongozi, watendaji ambao walifuatilia. Lakini kwa kweli ni muhimu sana kuwashukuru Watanzania ambao wanaendelea kuiunga mkono serikali. Sasa naomba nianze taarifa yangu kwa masuala mawili matatu ya kimataifa. Swala la kwanza, tunafahamu kwamba hivi juzi nchi yetu imetambulika kimataifa kupitia tuzo ambayo waziri wetu mkuu mstaafu, mwanasiasa mkongwe, mzee Dr. Salim Ahmed Salim aliipata. Ni tuzo ya urafiki, ni medani ya juu sana, ni tuzo ya juu sana inayotolewa na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China, na huyu ni Mwafrika wa kwanza kupata hiyo tuzo. Kwa hiyo ni tuzo kubwa, ni heshima kwa nchi yetu, lakini kwa kizazi chetu ambao historia imetupita kidogo. Hii ni tuzo ambayo inatokana na msimamo, maono na falsafa ya viongozi wa nchi hii kwenye kusimamia na kupigania ukombozi na maslahi mapana ya mataifa mengine na jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo mwaka 71 Tanzania iliongoza bara la Afrika kupigania haki ya ile serikali ya sasa inayoitwa People's Republic of China, serikali au Jamhuri ya Watu wa China, kurejea au kupata haki ya kutambulika kwenye Umoja wa Mataifa. Kwa sisi wakati huo Dr. Salim akiwa ndio mwakilishi wetu kwenye Umoja wa Mataifa, kama alivyosema pia Waziri Kabudi juzi, Alisimamia maono ya taifa. Sasa leo tunapopongezwa ni jambo muhimu sana. Lakini kwa wale ambao hawafahamu, hii tuzo inatokana na azimio namba 2258 la mwezi Oktoba tarehe 25 mwaka 1978. Ndio lilikuwa azimio la Umoja wa Mataifa kuikubali rasmi serikali ya leo tunayoifahamu ya Jamhuri ya Watu wa China kurejea au kupata hadhi kwenye Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ni tuzo ambayo ni tuzo kwa Dr. Salim kwa juhudi zake, lakini ni tuzo vile vile kwa Watanzania kwa msimamo wetu. Kwa hiyo sote tunapaswa kujivunia. Lakini kwa sababu tunafahamu Dr. Salim kwa sasa ana changamoto za kiafya, tuzo hiyo ilipokewa na mwanaye Dr. Mariam Salim na akiwepo balozi wetu Mbelwa Kairuki. Lakini vile vile tuendelee kumwombea mzee wetu afya njema, azidi kuimarika na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu kwa yale makubwa aliyoyafanya kwa nchi. Lakini kwenye ngazi ya kimataifa pia niliona pia tushirikishane jambo ambalo mmelisikia hivi karibuni. Nchi yetu imeongoza kwenye nchi zilizofanyiwa utafiti katika kuondoa umaskini. Kuna ripoti ya Benki ya Dunia ya Septemba 26 imetutaja Tanzania kuwa tumeongoza katika nchi kadhaa ambazo zilitathminiwa na kuangaliwa namna mikakati ya serikali inavyosaidia kuondoa umaskini. Lakini ripoti hii ambayo mnaiona hapo pia inatilia nguvu au ina corroborate ripoti nyingine ya Benki ya Dunia iliyotolewa Julai mwaka huu ambayo ni Human Capital, the Real Wealth of Nations, ambayo vile vile ilionyesha kwamba Tanzania katika miaka miwili mitatu iliyopita imepunguza kiwango cha umaskini kutoka asilimia 34.4 kushuka mpaka asilimia 26. Kwa hiyo haya ni mafanikio ya kujivunia kwamba jitihada zetu katika kuwekeza kwenye sekta mbalimbali za kijamii, kiuchumi kwa kweli zinaonyesha mafanikio. Lakini nisisitize kwamba hatujamaliza, hatuwezi kusema tumefika mwisho. Kwa hiyo serikali kwenye juhudi za kuondoa umaskini nchini haitabweteka, itaendelea kufanya juhudi na jitihada ambazo ni muhimu kwa Watanzania ili sasa umaskini ufike hatua kabisa, ikiwezekana tuondoe, tuwe na taifa la watu wenye ustawi wa kiwango cha juu. Kwa hiyo hizi ni ripoti lazima tutambue wenzetu wanapotutambua, lakini vile vile tutambue kwamba safari bado ni ndefu. Sasa baada ya bashraf hiyo ambayo imehusu zaidi masuala ya kimataifa, turejee nchini ambapo kama mnavyofahamu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli takriban mwezi mmoja ujao serikali yake ya awamu ya tano itatimiza miaka 4 ya uwepo madarakani. Nafikiri kwenye kipindi cha miaka 4 tutakuja kujadiliana zaidi nini kinachoendelea katika utekelezaji kwa upana. Lakini leo niguse tu sekta chache kwamba kazi inaendelea. Nipo hapa kuwathibitishia kwamba kazi kubwa inaendelea nchini ya kutekeleza masuala mbalimbali ya maendeleo kwa Watanzania, na mnafahamu, moja, tunaendelea kutekeleza mradi mkubwa wa pili nchini kwa thamani ya fedha ambazo serikali imewekeza ambazo ni fedha za Watanzania. Huu ni mradi wa Julius Nyerere, mradi wa umeme wa maji ambao bahati nzuri niliutembelea siku chache zilizopita. Kwa niko hapa kuwathibitishia mradi huu unaendelea, tunatekeleza kwa fedha za ndani trilioni 6.5 fedha za walipa kodi. Ni mradi mkubwa katika bara la Afrika, ni mradi wa 4 ukikamilika kwa ukubwa wa umeme utakaozalishwa, lakini ni miongoni mwa mabwawa 70 duniani iwapo tutakamilisha kwa capacity ile ile. Kwa hiyo nipo hapa kuwathibitishia kwamba mradi huu unaendelea vizuri, na siku niliyotembelea ilikuwa Jumapili, lakini wafanyakazi walikuwa kazini. Kwa hiyo watu wako kazini, iwe Jumapili, iwe weekend, iwe sikukuu. Hili ni la muhimu sana kwa Watanzania kufahamu. Kwa hiyo update ndogo tu ni kwamba tumeendelea kuchoronga handaki ambalo nilieleza kwenye briefing iliyopita kwamba tumekamilisha njia ya kwenda kwenye handaki. Nafikiri tutaiona hapo. Ile njia ya kwenda kwenye handaki inasaidia wataalamu kuingia ndani na kwenda sasa kuchoronga ili kupata eneo ambalo baadaye tutachepusha maji ya mto Rufiji kwa ajili ya kuruhusu ujenzi wa ukuta. Kwa hiyo kazi kubwa inayoendelea ni hiyo, lakini kuna ujenzi wa madaraja. Nafikiri unaweza ukaona hiyo ndio inaitwa hilo ni mlango au adit wa kuingia kwenda kwenye handaki ambalo linachongwa chini kwa chini kwa ajili ya kusaidia kuchepusha maji ya mto Rufiji kwa kipande fulani ili turuhusu eneo moja likauke kujenga ukuta wa bwawa la Julius Nyerere. Kwa hiyo watu wa kazini mchana na usiku, naomba tuendelee kuwaombea dua, lakini kuna madaraja ya muda yanaendelea kujengwa, nafikiri mnaona hapo. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi zinaendelea kwenye mradi wetu. Niko hapa kuwathibitishia tu kwamba mradi huu hautasimama kama ninavyosema siku zote. Ni no retreat, no surrender. Hatuwezi kurudi nyuma, tumeamua na tunatekeleza kwenye eneo hilo, na fedha zipo. Kila wajenzi watakapohitaji fedha, serikali itaendelea kutoa. Mpaka sasa tumeshatoa zaidi ya trilioni 1 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu wa trilioni 6.5. Safari ya miaka mitatu imeanza na inaendelea. Tukitoka Rufiji, nitumie fursa hii pia kuwaeleza kwa uchache, tumekuwa na ahadi ya kuendelea kuboresha sekta ya maji kwa Watanzania, na ahadi hii inaendelea kutekelezwa kwa kasi. Kama mnavyofahamu, mwaka 2015 serikali iliweka lengo la kufikisha maji 85% vijijini na 95% mijini iwapo ifikapo mwaka 2020. Lakini juhudi nyingi zimeendelea kutekelezwa mpaka kufikia Septemba mwaka huu. Naomba niwape ripoti kama ifuatavyo. Kwanza, kwa maeneo ya vijijini tumeshakamilisha zaidi ya miradi 289 ya maji. Miradi 289 na zaidi. Kwa sababu kadri tunavyozungumza kuna miradi mingine inakamilika. Lakini la pili, kwenye hiyo miradi kuna vituo zaidi ya 89,000 vituo, kwa sababu unaweza ukajenga mradi ni tenki na chanzo cha maji, lakini mradi mmoja ukawa na vituo zaidi ya 100, 200 ambapo wananchi wanapata maji. Kwa hiyo tumeshakamilisha kwenye kipindi hiki cha miaka minne takriban vituo 89,000 na serikali imetumia zaidi ya bilioni 336 kwenye hiyo miradi ya maji vijijini. Sasa hapa napo nisisitize, hatujamaliza. Sio mkasema sasa tumefikia wapi? Mbona kama tumesimama? Kazi kubwa inaendelea na mtakuwa mmeona mageuzi ya kitaasisi yaliyofanyika serikalini. Kwa mfano sasa hivi wale wakandarasi, wale mainjinia, wataalamu wa maji wanawajibika moja kwa moja kwenye Wizara ya Maji. Hii yote ni kuongeza ufanisi na kuhakikisha kwamba usimamizi unakuwa wa karibu. Kwa hiyo tunaendelea na hiyo kazi, na kwenye mwelekeo kuna vituo 44,000 vinaendelea kujengwa vya maji kwa ajili ya kuwapatia wananchi maji. Lakini kwa wastani sasa upatikanaji wa maji umeongezeka sana. Kama nilivyosema, hatujamaliza, lakini lazima tutambue changamoto na faida pia tulizozipata au mafanikio. Kwa hiyo kwa ujumla tumetoka 46% mwaka 2015 katika upatikanaji wa maji vijijini mpaka sasa tupo kwenye wastani wa 65%. Kwa hiyo lengo letu lile la kufika 85% tuna takriban kama asilimia hivi 15 tukiikamilisha au 20 tutakuwa tumefikia lengo, na tunaamini kwa miradi inayoendelea na michakato inayoendelea, kuna miradi ambayo inakamilika, kuna miradi ambayo iko katikati, kuna miradi ambayo inafanyiwa usanifu. Kwa ujumla miradi yote tunaamini ifikapo mwakani ahadi hii itakuwa imetimia na zaidi. Sasa twende mijini, pia kuna kazi kubwa inafanyika kwenye kufikia lengo la serikali la kuwapatia Watanzania maji kwa 95% kwa mijini. Sasa kikubwa ni kwamba kuna miradi mikubwa. Unajua kwenye eneo la mijini mradi mmoja unaweza ukafika mpaka bilioni 500. Kwa hiyo kwenye upande wa mijini tumekamilisha miradi mikubwa 17 na zimetumika zaidi ya bilioni 823.
Na miradi mingine zaidi ya 35 ya maji inaendelea kutekelezwa hapa nchini, na kwa wastani tumefikia 80% ya upatikanaji wa maji kwa lengo la 95%. Kwa hiyo napo tuna kama albaki ya 15% ambayo kwa miradi mikubwa inayoendelea kila kona ya nchi bado tunaamini kwamba tutatimiza hili lengo na tutakamilisha ahadi kwa wananchi tulioitoa miaka 4 iliyopita. Ukinitajia kila kijiji chako naweza kukwambia kuna mradi gani wa maji. Ukinitajia kila wilaya nchini nitakwambia kuna mradi gani wa maji unaendelea. Kwa hiyo nchi nzima sasa hivi ukienda pale Arusha tunatekeleza miradi ya mabilioni. Ukienda kanda ya Ziwa tunatekeleza miradi ya mabilioni kutoa maji Ziwa Victoria kupeleka mpaka Tabora, na sasa kuna uamuzi vile vile wa yale maji yafike mpaka Kigoma. Kwa hiyo ni kazi kubwa ya kuleta maendeleo ambayo inafanyika karibu kwenye kila kona ya nchi, lakini kwenye muktadha wa maji watu wako kazini kama ambavyo wapo kazini kwenye umeme vile vile. Kwa hiyo niendelee kuwaomba Watanzania waendelee kuwaombea dua watendaji wetu, lakini vile vile kama anavyofanya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanafuatilia thamani ya fedha. Na mmeona pale ambapo viongozi wanakwenda kuna ubadhirifu, kuna udhubaifu katika kutekeleza hii miradi, hatua zinachukuliwa. Hii ni serikali ya kazi, ni serikali ya kuhakikisha kwamba wananchi wapate haki yao. Habari za mtu kuchelewesha mradi, kufanya ubadhirifu, mengi mnayaona yanayofanyika. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sekta ya maji. Tuko vizuri, tuko pazuri, lakini bado sisi tunawahimiza watendaji wetu na kwa niaba ya Watanzania kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa kasi, nidhamu na uaminifu, ili 95% hata ikiwezekana kufikia mwaka 2020 tuweze kufikia asilimia hata 100 kwenye miji. Kwa hiyo ni kazi inayoendelea. Lakini kingine nimeona tupeane pia yanayoendelea hususan kwenye zao la korosho. Nafahamu kwamba pamekuwa na wasiwasi, jakamoyo, tashtiti na tashwishi kwamba korosho yetu imejaa kwenye maghala, msimu mpya unakuja, hata wakulima walianza kutanzika. Kwa niko hapa kwa niaba ya serikali kwanza kuwaambia na kuwakumbusha kwamba serikali yetu ilifanya uamuzi muhimu, uamuzi mgumu, lakini uamuzi makini na wa kihistoria wa kununua korosho ya Watanzania pale ambapo soko na soko huru liligeuka au lilitaka kugeuka kuwa soko huria, soko holela. Sasa muktadha mzima wa serikali ilikuwa ni kumuokoa mwananchi. Bei zilishushwa, bei zilikuwa chini, matokeo yake mwananchi wa kawaida ndiye ambaye angeathirika. Kwa hiyo niseme ule uamuzi wa kununua korosho ya Watanzania ni kwamba serikali ilisimama na Watanzania. Serikali iliamua kusimama na wananchi wa kawaida. Kwa hiyo pamoja na kuwepo na maoni tofauti, sisi kama serikali tunaendelea kuamini ulikuwa uamuzi muhimu na uamuzi wa wakati. Sasa niseme tulinunua korosho kwa zaidi ya bilioni 720, na mnafahamu wananchi walipewa bei nzuri ya 3,300 kwa korosho daraja la kwanza na chini ya hapo kidogo kwa korosho za madaraja mengine. Kwa hiyo tulikuwa na zaidi ya tani 225,000 za korosho kwenye maghala ambazo zilinunuliwa na serikali. Kwa hiyo cha kwanza, hisia kwamba sasa hii korosho itauzwa au haitauzwa, kwanza hii korosho mjue ni kwamba ni ya serikali. Sisi tumenunua kwa wananchi, kwa hiyo ni ya kwetu. Tunaweza tukaamua tuuze mwakani au tuuze leo au tuuze kesho. Kwa hiyo zile hoja pia zilizokuwa zinapita pita kwenye hili eneo kwa kweli zilikuwa hazina msingi. Mwananchi ambaye amepata hela yake alihitaji kuuza kwa bei nzuri alipata. Nafahamu kwamba wapo ambao wanamaliziwa hata leo, malipo yanaendelea kwa sababu kulikuwa na changamoto nyingi. Kwa mfano, kuna zaidi ya bilioni 10 fedha zilikuwepo lakini zilishindwa kulipika kwa sababu wengine akaunti amekosea jina alilosajili kwenye upande wa kujiandikisha anauza korosho kwenye akaunti zimebadilika. Kuna wananchi hela zilibakia zinazunguka kwa sababu akaunti kakosea namba.
Kwa hiyo ninachosema kwa wale wachache ambao wamebaki, serikali inaendelea kuwamalizia kuwalipa na hela zipo, na wengine walikuwa na changamoto wao wenyewe katika uwasilishaji wa taarifa. Kwa hiyo wale wachache serikali inaendelea kumaliza, lakini hizi fedha zipo. Korosho yetu hii tunaendelea kuwa nayo, sasa tumeamua kuiuza, wakati umefika. Kwa hiyo niwape taarifa tu kwamba ule wasiwasi kwamba maghala yatakuwa yamejaa haupo tena, kwa sababu korosho yote hivi tunavyoongea, korosho yote iliyonunuliwa na serikali ambayo ilikuwa kwenye maghala, pamoja na kwamba kuna kiasi kimebanguliwa hapa nchini na tumekipeleka kwenye viwanda vya ndani ili viweze kuwa na malighafi hiyo vifanye kazi, lakini sehemu kubwa ya korosho mpaka kufikia Septemba 30 korosho yote imeuzwa. Narudia tena, mpaka kufikia Septemba 30 korosho yote iliyonunuliwa na serikali kutoka kwa wakulima imeuzwa aidha kwenye soko la ndani au kwenye soko la nje la kimataifa. Na kwa muktasari tu, kuna tani zaidi ya 4,000, ni kama 4,595 zimeingizwa kwenye soko la ndani, yani zimeuzwa au kuchukuliwa na wazalishaji wa soko la ndani. Kama mnavyofahamu, kwenye hichi kipindi pia cha ununuzi wa serikali tulihamasisha watu wawekeze kwenye viwanda vya ndani, wabangue korosho ndani. Kwa vipo viwanda viliimarishwa na vikaanza kazi, lakini vingine vinaendelea, lakini serikali ilizingatia mahitaji ya soko la ndani. Lakini vile vile kuna zaidi ya tani 211,000, 211,587 hizi zimeuzwa nje kwenye kampuni mbalimbali. Kwa ujumla serikali imepokea wanunuzi takriban 21 ambao wamenunua korosho yetu yote kwa sasa iliyoko kwenye maghala. Na korosho hii takriban tani 107,000 zitapelekwa nje kupitia bandari ya Dar es Salaam, na tani 104,000 zitatoka kwenda nje kupitia bandari ya Mtwara. Na kwenye hizi tani 211,000 uchukuaji umeshaanza kwa wale ambao wamenunua hizi korosho, na hivi tunavyozungumza kuna meli ziko bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Mtwara zinaendelea kupakia korosho yetu. Na mpaka sasa, yani kwa taarifa za jana na juzi, tani 98,000 zilikwisha ondoka. Na lengo la serikali ni kwamba hiyo ni sawa kama asilimia 41 ya korosho yote ishaondoka. Lakini lengo letu kufikia Oktoba 21 mwezi huu, yani Oktoba 21, korosho yote iliyonunuliwa na serikali kwa wananchi na kwa bei nzuri, bei ya kuwakomboa walala hoi, korosho hii itakuwa imeondoka kwenye maghala na maghala hayo yatakuwa yako tayari kupokea korosho nyingine kadri msimu mpya unavyoanza. Kwa hiyo zile tashtiti na tashwishwi kwamba kuna wasiwasi maghala haya korosho imekosa soko, hayapo. Lilikuwa jambo la wakati, kwa sababu ni jambo lilikuwa na nia njema, na siku zote nia njema huishia kwenye njia njema. Kwa hiyo hapo tunawaonyesha baadhi ya meli ambazo, kwa mfano hii meli ya AS Christiana inapakia, ina kontena 1,000 na zaidi ambazo zitachukua korosho na iko bandari ya Mtwara inamalizia. Ni meli kubwa ya kisasa, na kwa Mwenyezi Mungu alivyotujalia kwa kweli kuwa na neema ya bandari mbalimbali, mizigo hiyo kufikia Oktoba 21 kama tulivyoahidi itakuwa imekamilika kuondolewa. Kama ninavyosema, naendelea kuwasisitiza wakulima, kuwatoa wasiwasi, lakini kuwapa confidence kwamba serikali yao inaendelea kuwa pamoja nao. Wasisikilize maneno ambayo ya watu ambao ni maneno matupu, hayana msaada kwenye maisha yao ya kila siku. Na tumeshatangaza kupitia Waziri wa Kilimo mfumo na utaratibu mpya wa ununuzi wa korosho kwa mwakani. Nafikiri hiyo kwa sasa sio story. Kwa kwenye hili la korosho, nafikiri hiyo inatosha kuthibitishia tu kwamba hatuna changamoto kwamba korosho itaoza itabaki. Hapana, yote imenunuliwa na yote inaondoka kufikia katikati mwa mwezi huu. Labda mwisho nisiwachoshe sana, serikali yetu, moja la eneo ambalo tumewekeza sana na tumeahidi sana Ni kwamba tumekuta madeni mengi ambayo serikali inadaiwa, lakini yako madeni mapya ambayo serikali hii imeyatengeneza katika utaratibu wa kutekeleza majukumu yake. Lakini kubwa ni kwamba tumekuwa tukiahidi kwamba kama kuna wakati ambapo kuidai serikali kunalipa ni sasa. Nasisitiza tena, tumekuwa tukisema kwamba kama kuna wakati mtu unapaswa kujivunia kuidai serikali ni sasa, kwa sababu serikali inalipa madeni. Kwa hiyo niliona pia leo niwape confidence watu wanaoidai serikali kutoka maeneo mbalimbali kwamba tumeendelea, sio tumeanza, tumeendelea kulipa na tunafanya baada ya uhakiki. Hata vyombo vya habari wengine wameniletea wanadai madeni, wengine tumeyahakiki deni unakuta linaenda karibia zero. Kwa hiyo serikali hii ni makini, uji tu na karatasi unadai utalipwa. Kwa hiyo haya madeni tunayahakiki na tukihakiki tunalipa. Kwa hiyo niwape taarifa tu kwenye miezi mitatu ya mwaka huu wa fedha kuanzia Julai mpaka sasa Septemba imekwisha. Tumeanza kwenye mwezi Oktoba ambao ni kota ya pili au robo ya pili ya serikali. Tumelipa, tumeshalipa na zimekwenda na zimepokewa. Sio kwamba ziko kwenye mchakato, hapana. Tumeshalipa bilioni 85.72 kwa watu mbalimbali ambao wanaidai serikali. Kati ya hizo bilioni 50 zimekwenda kulipa madeni kwenye mifuko ya jamii kwa ajili ya wafanyakazi ambao walikuwa malimbikizo ya pension yako nyuma, tumelipa. Lakini kuna bilioni 22 zimekwenda kwa madai ya watumishi wa umma. Kuna watumishi wa umma nao wanadai, aidha mwingine anastaafu anakuta michango yake ilikuwa haipo kwenye kiwango kile cha kulipwa. Kwa hiyo kwenye hizi bilioni 22 zitawahusu wastaafu 3019 ambao wamestaafu na wanahitaji kulipwa kiinua mgongo. Zimeshakwenda na watalipwa hela zao au wameshalipwa. Lakini kwenye hizo bilioni 22 kuna kiasi pia kinahusu watumishi. Watumishi 1435 walikuwa na madai mbalimbali, aidha alipanda daraja, mshahara ukachelewa miezi miwili mitatu kuja kwenye daraja alilopanda, au mwingine aliajiriwa. Unajua kwenye taratibu za ajira unaweza ukaanza ajira ukawa hujaingia kwenye mifumo ukakaa miezi miwili mitatu. Kwa hiyo tumelipa hizi fedha bilioni 22 kwa wastaafu, zitahusu kiinua mgongo, lakini zitahusu pia watumishi wa umma wenye salary arrears, malimbikizo ya mishahara. Lakini kuna bilioni 10 inaenda kwa watoa huduma mbalimbali na kuna bilioni 2 kwa wahandisi washauri kwenye miradi mbalimbali. Kwa hiyo mwisho niseme tu kwamba kama kawaida serikali ya Dr. John Pombe Magufuli iliposema hapa kazi tu, inawezekana wengi wetu hatukuelewa. Machache tuliyoyaona leo ni sehemu ya utekelezaji wa falsafa ya hapa kazi, na kazi kubwa inaendelea. Kwenye mwezi mmoja ujao tutakuwa na mkutano muhimu sana hapa hapa kuhusu miaka 4 ya serikali. Tutapita karibu kwenye kila sekta kuona mambo makubwa ya kihistoria na ya kimageuzi ambayo yamefanyika. Haya ni muktasari tu kwenu na kwa Watanzania kuona kwamba tumefikia wapi. Nawashukuru sana, tuendelee kuiunga mkono serikali na kupitia kwenu tuendelee kuhamasisha Watanzania waendelee kuenzi amani, utulivu na mshikamano wa nchi yetu.